Watakatifu waliopo duniani, hao ndio bora.
Watakatifu waliopo duniani, watakatifu waliopo duniani, hao ndio bora, hao ndio bora.
Watakatifu
Watakatifu waliopo duniani, watakatifu waliopo duniani, hao ndio bora, hao ndio bora.
Ndugu zangu, hebu tukumbushane habari za kwenda nyumbani kwetu kwa Baba, tukarithi ufalme na Baba. Watakao kwenda mbinguni kwa Baba ni watakatifu waliotakaswa kwa damu ya Yesu Bwana Mwokozi, kwa damu ya Yesu Bwana Mwokozi.
Watakatifu waliopo duniani, watakatifu waliopo duniani, hao ndio bora, hao ndio bora.
Watakatifu ndio
Watakatifu waliopo duniani, watakatifu waliopo duniani, hao ndio bora, hao ndio bora.
Tutafanya nini? Tutakimbilia wapi? Mbona dunia balaa. Siku hizi dhambi zimekuwa kama fasheni, watu wanamvaa Mungu kama makoti, wanambadilisha kama vitenge, walevi, wazinzi, wasengenyaji, hata mashoga. Kanisa limekuwa kificho cha uovu wao. Roho ya mtima nyongo imekuwa juu sana, yani hiyo ndiyo roho ile ya kwa nini wasione umefanikiwa, Bwana amekuinua, watakupiga vita Ndugu zangu, hebu tukumbushane habari za kwenda nyumbani kwetu kwa Baba. Kumbuka wale 70 waliporudi kwa furaha, wakasema, Yesu, tuliona pepo wakitutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni kwa Baba. Yawezekana ni mtumishi mzuri, ni mwimbaji mzuri, ukifanya huduma unajulikana kila mahali. Hiyo haimfanyi kumtisha Mungu aliye hai. Mungu ninayemtumikia anapendezwa na watakatifu.
Watakatifu waliopo duniani, watakatifu waliopo duniani,